Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu magazetini tuyazungumze mengi ambayo yameandikwa kunako vichwa vya habari. Mimi naitwa Rama Handani Finest, mjini sina shamba. Gazeti la Mwananchi, Mwana Sports, Nipashe, Mwanga Jamii na Wamachinga ni magazeti pekee ambayo nitakwenda kukujuza kwenye kile ambacho kimeandikwa kunako vichwa vyake vya habari. Nikianza na gazeti la Mwananchi, jinsi ambavyo mwandishi ameandika kwa kutumia maandishi meupe na makubwa kwelikweli, ameyakoza akiwa anaonyesha chini. Kama unakumbuka, kuna jamaa mmoja hivi kwenye sekeseke la kutekwa, alikuwa kibonge hivi, ambaye alikutwa kwenye kama sehemu fulani ya hoteli hivi, alikuwa anasukumana na watu. Naona picha yake hapa kama imewekwa marejeo. Lakini pia ukiachana na hicho, yupo hapa askari polisi anaonekana, yuko waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa na picha nyingine nyingi za wanafunzi. Haya, vichwa vya habari vimezungumza nini? Tanzania yajibu UN. Tanzania yajibu UN. Balozi Abdallah Pote aeleza kwenye baraza la usalama msimamo wa nchi kuruhusu tuhuma hizo, asema ni uzushi na wawasilishaji wake si sahihi. Aeleza mazingira ya uchaguzi akigusia wa Oktoba, polisi nao watoa taarifa. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi, jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejibu UN kupitia jeshi la polisi kwa namna hiyo. Habari nyingine inasema Samia azindua ujenzi shule 103 za amali. Samia azindua ujenzi wa shule 103 za amali. Ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameandika. Lakini zingine inasema tuhuma za utekaji watu kupotea, tuhuma za utekaji watu kupotea. Ndio ile habari ambayo nilikuelezea picha jinsi ambavyo ilivyo, ikiwa inamuonyesha miongoni mwa vijana ambao walipata sekeseke hilo la kutekwa kama miezi kadhaa hivi iliyopita. Haya, matarajio ya wananchi daraja la JP Magufuli. Matarajio ya wananchi daraja JP Magufuli. Ni ukurasa wa 6 utapata undani wa habari hiyo, huku ukurasa wa pili ikiwa imeandika habari inasema Majaliwa asisitiza tafiti za afya, aonya ulaji wa chipsi mayai. Haya sasa, Majaliwa asisitizia tafiti za afya, aonya ulaji wa chipsi mayai. Hapa moja kwa moja tunawalenga dada zetu ambao wanapenda sana kula. Anakuambia hakikisha imekauka, mwingine anakuambia hakikisha ukaushi sana, mayai niwekee pembeni. Haya, ujumbe wenu huo, tahadhari ulaji holela wa chipsi mayai kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Nikiondoka kwa kumalizia na habari ya mwisho ambayo inasema, inapatikana ukurasa wa 3, inasema wawakilishi misamaha ipungue, vyanzo vya mapato viongezwe. Wawakilishi misamaha ipungue, vyanzo vya mapato viongezwe. Ni habari ambayo unaipata ukurasa wa 6 wa gazeti hilo la Mwananchi. Nikikuletea pia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, mwandishi amezungumza nini kunako vichwa vya habari, huku ikiwa inaonyesha baadhi ya viongozi mbalimbali wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwemo Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha huyo. Haya, habari zinasemaje? Sikiliza kwa makini. Wabunge watekwa na joto la uchaguzi. Wabunge watekwa na joto la uchaguzi. Ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo, jinsi ambavyo mwandishi ameandika kinago baga habari hiyo kunako ukurasa huo wa 3. Samia aweka msimamo kwa viwanda vya ndani, ukurasa wa 2 utapata undani wa habari hiyo. Siku ya Selimundu, siku ya Selimundu, upandikizaji uloto hatua kwa hatua, ukurasa wa 4 utapata undani wa habari hiyo ya siku ya Selimundu. Zipa ya mtunuku tuzo Mwinyi kuvutia uwekezaji Zanzibar, ukurasa wa 17. Zipa ya mtunuku tuzo Mwinyi kuvutia uwekezaji Zanzibar, ukurasa wa 17 utapata undani wa habari hiyo jinsi ambavyo mwandishi ameandika. Polisi yaanika sababu kuhusu matukio ya utekaji, ukurasa wa pili. Polisi yaanika sababu kuhusu matukio ya utekaji, ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo. Habari nyingine ambayo inamuonyesha waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba inasema Wizara ya Fedha yataka udhibiti sera ya ununuzi, ukurasa wa 3 utapata undani wa habari hiyo. Mimi naondoka hapo kunako gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa upande wa siasa na habari za kijamii, jinsi ambavyo waandishi wamezizungumza kwa undani huo. Nikiingia katika magazeti ya sheria 17 za mpira wa miguu, Mwana Sports pamoja na Wamachinga kwa upande wa sports inasema weka ni weke, Kamara mambo fresh awa anakimbiza. Ni baada pia kuongoza idadi ya magoli hapo jana katika mchezo ambao uliwakutanisha wao dhidi ya Ken Gold kwa upande wa Simba. Na Young Africans walishinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison, pamoja na Simba pia walishinda goli 5 dhidi ya Ken Gold. Haya, nani kuamua nani ambaye atabeba kombe hili, watakutana wao wenyewe. Mbunge ishakuwa nzito hii. Haya, habari nyingine inasema ile pia EPL, ratiba yote ya Premier League ndani, huku akiwa anaonekana pia hapa Mohamed Salah mchezaji wa Liverpool. Habari ikisema Liverpool vs Bournemouth ni leo hii. Haya, habari nyingine inasema Chelsea vs Crystal Palace. Haya, habari nyingine hiyo ikionyesha Manchester United dhidi ya Arsenal kukipiga. Manchester United dhidi ya Arsenal ni Agosti 17. Haya, watu waendelee kusubiri, lakini gazeti la Mwanasports hawajaandika habari nyingi kwa kile ambacho wao wamekiandika. Ni habari ambayo inaonyesha wachezaji Young Africans na Azam FC, huku na wachezaji wengine wa Simba wakiwa wanamenyana na Ken Gold. Namuona Elie Mpanzu Kibisawala, huku akionekana Pacome Zouzoua Pedo. Haya, mwingine ni Jibril Sillah. Jana bwana, watoto wa Dar es Salaam wamefanikiwa kushinda ushindi wa goli 5-5, kwa maana Young Africans alishinda goli 5 dhidi ya Tanzania Prison, Azam FC dhidi ya Tabora United alishinda goli 5, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba na Lunyas wameshinda pia goli 5 dhidi ya Ken Gold. Kwa hiyo ilikuwa ni misiba kweli kweli, na wao wakiwa wanasherehekea kwa upande huo. Namalizia na gazeti la mwisho la Wamachinga Sports linasema nini? Ayub Lakred awachanganya Simba. Ayubu Lakred awachanganya Simba. Haya, ukurasa wa pili utapata undani wa habari hiyo wa gazeti hili la Mwana Sports. I mean, kumradhi, gazeti la Wamachinga Sports. Lakini habari nyingine ambayo inaonyesha wachezaji wa Simba na Yanga inasema Simba Yanga jino kwa jino zapiga 5G. Simba na Yanga jino kwa jino zapiga 5G. Haya, habari nyingine inasema uchaguzi TFF wenye uwezo wajitokeze. Uchaguzi TFF wenye uwezo wajitokeze. Bunge CRDB zaandaa bonanza Dodoma. Bunge CRDB zaandaa bonanza Dodoma. Ni habari ambayo nimepata ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Wamachinga kwa upande wa michezo, kwa maana ya Wamachinga Sports. Mimi mpaka kufikia hapo sina la ziada. Nimekujuza kunako magazetini kupitia Galaxi Media. Mimi ni Rama and the finest mjini, sina shamba. Bye bye.